Constable.
Da. Hivi kumbe Dotto unaumwa. Sasa nini uniambii mimi ndo mtu wako wa karibu, Dotto? Hivi wewe unaumwa maradhi.
Ngoja Ngoja nikwambie, mimi nikiwa na ugonjwa ule mimi tajiri.
Unashindwa kuniambia mimi mtu wako wa karibu.
Haki ya Mungu, si nitapata misaada mingi.
Kwa nini sasa?
Yaani mimi na maradhi yale tajiri nitapata misaada mingi babu.
Au unajua usiku unaambia unakunywa dawa, unakunywa dawa za nini?
Ah, sasa labda nikuulize wewe ndio una vitu wewe njoo watu wachunguze gari lako na langu. Lako lina vidonge kibao, si uko la Queen. Mimi gari langu halina lolote. Halina lolote.
Lakini mgoja.
Isa, huu na miaka 57.
Bana, kuna mtu amekuja, unaona nilikuwa naongea naye.
Eh.
Amesema bana da kampe Dotto hela ya dawa. Mimi bana ifikisha bana. Bana.
Yule jamaa ndo kanipa 20,000.
Kasema na Dotto nasikia anaumwa.
Sasa mbona mkaondoka kimya kimya?
Sasa kasema
Bado bwana alipewa nyingi la dawa bwana, alipewa laki yule bwana. Hebu ndio kali. Oya mjomba. Njoo bwana, ulipewa laki na watu waseme.
bana, ngoja. Mikono yetu.
Isa, angalia nani anaubonyea. Mimi na yeye tubonyeze. Nani anabonyea? Angalia. Nani atachelewa kurudi kubonyeza, unaona? Acha bwana, utaacha mali zako. Huu mti mkavu.
Dotto kuwa makini.
Ah, vinyoleo vinastawili, vinaota.
Ila sikiliza, zingatia dawa.
Ah, neno limepata msemaji. Yule daktari anakasema gani?
Wayuni, nafikiri mmeona ilivyo ngumu kukubali mwanadamu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kama hajajikubali. Nafikiri mmeona Dotto alivyonitukana. Alafu sasa unajua ubaya ungekuwa unamtukana mtu kama anaongea uongo. Unamtukana mtu anaongea ukweli na unajua ni ukweli. Dotto hakunitukana kwa sababu mimi ninajua na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Dotto amenitukana kwa sababu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na anakuwa na mahusiano na watu wengi wengi, na hawa watu hawajui kama yeye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na mimi kama mtu ambaye ninaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ninajua ni kosa kisheria na ni kitu kibaya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi alafu unajiingiza kwenye mahusiano na watu pasipo kuambia hali yako ya afya, ni uuaji. I'm not sure kama anatumia dawa vizuri, sijui. Kwa sababu kitambi kile kinanionyesha kama dawa kuna namna zilikuwa zinazingatiwa, but I'm not sure. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba ukiishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hebu kuwa tu muwazi, fanya mapatano na hali yako. Usipofanya mapatano na hali yako na ukajikubali, utakuwa kama Dotto Magari. Utanitukana, utanichukia, lakini ukweli ndani ya nafsi yako utakuwa unaujua. And next time Dotto, usinitukane. Mimi mwenyewe nakuaga na matatizo ya afya ya akili, siko sawa. Hapa yenyewe nimekuaddress kwa heshima sana sana. Na hizo DM zilizoko huko, ndugu yangu, sijui, tafuta mwanasheria vizuri. Sababu inawezekana unawapaka tu watoto wako mafuta ya nazi na uwaambii kwamba unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na siku nyingine ukiniaddress, tafadhali jua kwetu ni Tlawi, sio Ifakara. Na hilo tu ulionitukana sijui nini nini yako nini nini yako. Wewe hauna hiyo? Si ndio hiyo imekusababisha ukapata maambukizi ya virusi vya ukimwi? Wewe, watu wa Mungu, nawapenda sana, mimi sitaki uchokozi. Stay safe and kwaheri.
Ngoja nipime hapo nikutumie mkundu wa bibi yako mdangaji malaya. Ngoja nikutumie. Ngedere wewe. Wewe usisubutu mwenzio ni miaso. Jela miaka 7 nikatoka tena nikarudi tena miaka 10. Wewe muoga kunguru umekimbia. Senge mtu wa Mungu utakuwa wewe. Mkundu wa bibi yako Ifakara wewe. Mwenzio jela 10 years miaka 10 nalala chini nasugua. Ninachokula sikijui. Wewe ungekuwa ushakufa kwa afya yako ya degedege hiyo. Mama yake wala na rasta zako za maji ya moto hizo. Wewe kwa kichogo tu ndio mimi naambia na ukimwi. Wewe shamba, hebu acha wewe. Hivi unajua mtu anaongea naye. Wewe si mwanaharakati. Hebu niambie tukutane wapi? Acha basi babu. Hebu niambie tukutane wapi? Wewe mimi si feki. Wewe ni wako sheria, mimi si feki, mimi niko live mwenzio. Wewe niite hata wewe na majabali wako sasa hivi. Nakuja mwenye peke yangu. Yaani nchi nzima Tanzania tuache mimi na wewe. Tuone kitacho wewe. Tena usisubutu kichogo wewe. Narudia tena. Wewe niite na ukimwi na VVU haya. Mimi nakwambia usisubutu. Hebu niite sasa hivi ulipo.
Cherry, nashukuru na nakuappreciate sana kwa confidence ulio nao na uthubutu wa kujitokeza hadharani na kureveal status yako kwa lengo la kusaidia na kuhamasisha wengine kumeza dawa zao. I appreciate you for that. Lakini nakupinga kwa wewe kutoka hadharani na kuanza kuhisi una mandate ama una ruhusa ya kutaja status za wengine bila idhini yao ama bila wao kujitaja wenyewe. Umekosea sana, kwa sababu kwanza hilo ni kosa kisheria. Wewe ni nani? Usilewe sifa ukafikiri watu wanakusifia kwa wanachokifanya. Status ya mtu ni maisha yake, ni privacy ya mtu. It is a private matter. You understand? Akitaka kutaja atataja, asipotaka it is up to them. You understand?
Wewe endelea kuhamasisha watu kama unavyohamasisha, lakini it's not up to you kwanza kureview fulani ndio mgonjwa, huyu sio mgonjwa. Wewe umesomea wapi udaktari? Kwanza umempima lini? Anavyokuwa na meza dadake unakuwepo? Unakuwepo. Punguza hicho kihelehele kama kuku anayekula miwa. Punguza hicho kihelehele. Usilewe sifa. Usijione wewe ndio ambassador wa nini. Hakuna mtu aliyekupa uambassador. Na kwanza sio wewe mtu wa kwanza kujitokeza na kuanza kukili status yako. Mwaka 1990 kuna mtu Uganda alikuwa anaitwa Phil Lutaaya. Alijitokeza, yeye ndo alikuwa East Africa wa kwanza kujitokeza. Wewe sio wa kwanza. Marekani, Canada wapo watu wengi, Afrika wapo wamejitokeza na kuelimisha watu kuhusu hiyo hali na hiyo changamoto. Wewe sio wa kwanza, so hakuna maajabu. Mimi nasimama na kaka yangu Dotto Magari, napinga hicho kitendo ulichokifanya wewe Cherry. Acha utoto, acha ujinga, acha kudhalilisha watu. Na kama Dotto utapata video yangu hii, kamfungulie udada kesi, iwe fundisho kwa wengine. Mfungulie udada kesi, this is against the law. Ulimpima saa ngapi? Kwanza kudhalilisha watu. Wamejenga majina yao, watu wamejenga brand zao, watu ni maambassador wa vitu tofauti, alafu unajitokeza tu kule kwa sababu una kisimu chako hicho, unasimama nyuma ya kamera unaanza kuongea shit juu ya watu. This is not good. This is not good. Umekosea. Usilewe sifa, usifikiri watu wanakusifia. Umekosea na una adabu. You need to understand that. See, it's not up to you kutaja watu. Huna kibali hicho, hakuna aliyekuappoint kudhalilisha watu, hakuna aliyekuappoint kutaja watu, huyu ameathirika, huyu hajaathirika. It's not up to you. You understand? Kwa hiyo usifikiri ni sifa. Umekosea na muombe msamaha Dotto kwa hicho ulichokifanya. It's not.
Ananisingizia mimi sina virusi vya ukimwi, nikipima ataibika. Pima Dotto, watu wa Mungu hawayuni. Mimi na Dotto tumefanya clinic moja kabla ya kuhama clinic. Dotto unafanya clinic hospitali ya serikali, labda kama umehama sasa hivi baada ya kuwa mtu maarufu huku mitandaoni. Ila mimi na wewe tumefanya clinic moja Dotto, na ulikuwa mbishi kijana sana kutumia dawa. Yaani baba, sijui ni nani alikuja kukuokoa, ila ndugu ulikuwa umeisha. Huyu aliyekupeleka soba na kukusimamia utumie ARV vizuri, mshukuru. Lakini alisahau kukuambia kwamba kipindi unahudhuria CTC kuna watu tulikuwemo, kwamba ukitukutana na sisi huko kwenye mitandao ya kijamii usituchokoze, usitutukane kama unavyotukana watu wengine. Ni kweli tumehudhuria CTC moja, lakini mimi sikujui. Hiyo haikuwa shida ya wewe kuja kuanza kunitukana. Okay? Huu ni ukichaa. Una shida gani au unanitaka? Ulikuwa unanipenda? Si ungeniambia tu vizuri ningekuelewa. Tena na hicho kitambi na hiyo miguu sijui tungefanyaje. Anyway, kuhusu vidoti jamani. Kama wewe ni mvivu unaona vidoti tulia. Mimi na Dotto tunavyo. Sawa. Na mimi sijasema wavivu ndio wenye vidoti. Mimi mnasikiliza vitu vizuri kabla ya kukurupuka na kuanza kulialia kwa sababu mnaficha watu hali zenu. Virusi unavyo unavyo. Oh, riziki mwanzo wa chuki, riziki gani? Hiyo ulikuja kupata huku kubwani umezeeka. Mimi sijui kwa nini watu maarufu mkifanya makosa, mkiambiwa ukweli badala mkubali, mnaanza kurukaruka, oh, mimi nina hela, mnasema vibaya kwa sababu sasa hela zinahusiana nini na ukweli? Virusi unavyo unavyo. Watu wa Mungu, ni video ya mwisho, narudi nilikokuwa. Mimi sitaki uchokozi. Nawapenda sana, kwa Irene.
Jamani, nimekuja hapa kuwapa taarifa. Dotto kweli anaumwa. Dotto anaumwa. Katoka kunipigia simu hapa, anasema ameshachanganyikiwa, watu wanamwandama kina Mwemba. Nimwambia wewe vumilia. Malazi kila mtu alikuwepo nayo, na malazi inachotakiwa kufuata tu masharti. Nimwambia mimi ale vizuri. Umeelewa, awai kulala apumzike. Lakini sasa yeye anachosikitika kwamba anasema oh, hela hana, anataka wachangishe nyinyi washikaji zake. Mimi roba hata mimi nimekataa. Hivi kwa hiyo mtamchangia Dotto kweli? Mimi bana nyenye mimi siwezi. Mimi binafsi yangu siwezi kumchangia Dotto. Sijui nyinyi kama nyinyi kweli mnaweza mkamchangia, lakini mimi binafsi siwezi kumchangia Dotto Magari.
Kama shida kama katafuta mwenyewe apambane nayo mwenyewe. Yaani matatizo aliyoyatafuta mwenyewe ni lazima utapambana nayo mwenyewe. Kwa hiyo bana, mimi nimekuja kuwaletea taarifa kweli Dotto anaumwa. Nimeangalia ile miguu yake. Hey, miguu yake ni zaidi ya ramani ya Tanzania. Sasa sijui Dotto, nimemwambia tupime live hataki. Yaani Dotto maskini, mdomo umemwisha, kakonda. Hey, Dotto Magari. Hey.
Maradhi haya jamani, maradhi. Dotto mgonjwa. Dotto mgonjwa jamani, Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa, Mungu wangu. Dotto mgonjwa jamani, Dotto. Ulishindwa kutumia condom Dotto, unashindwa kutumia protection Dotto. Mungu tunusuru na maradhi haya. Kuchonga kote unaongea kote, kumbe mgonjwa. Na ujanja wote wa kuzaliwa mjini unashindwa kutumia kinga. Unashindwa. Dotto. Tutaweka wapi sura zetu Dotto? Dotto. Kwisha habari yake Mungu wangu. Dotto mgonjwa.
Tena imekuja Mwijaku. Wewe Mwijaku, mbona una vita ya kiroho sana mdogo wangu? Da! Wewe una majungu sana rafiki yangu. Wewe kwani una majungu kila siku uzungumzie wewe Mwijaku rafiki yangu wewe? Hemu achaga hii vita ya kiroho. Hasa Lavalava ndugu yetu. Msanii wetu, mwanafamilia mwenzetu. Mwana kujumuika mwenzetu. Leo hutaki ajenge banda lake. Kwa nini wewe mdogo wangu wewe kwa kujiona wewe una vita ya kiroho peke yako? Da, wewe utujue wewe. Yaani ushazoea maisha yako wewe uishi bila kuandamwa. Oya, sio poa babu. Hebu punguzaga kwanza ekaeka. Wangu Mwijaku vitu vingine funika kombe mwanadamu apite. Lavalava kashachoka kulala nje. Kipindi kile namkuta Bichi Koko na kipenzi chake kakaa miguu juu. Leo unaambiwa kajenga wewe inakuuma. Hemu acha bwana. Acha, punguza vita ya kiroho. Kila sehemu usemwe wewe, wewe nani wewe? Mbona wewe mbona mshamba sana wewe jamaa wewe? Da. Oya, wewe mshamba sana mtu wa Kigoma, wewe mshamba sana. Yaani wewe mshamba sana Mwijaku. Punguza vita ya kiroho. Lavalava kashachoka kulala nje. Kajenga banda lake tena kajirudisha maisha mema, unaanza kuleta maneno. Yaani jiji zima linakusema wewe, dunia nzima inakusema wewe. Wewe kila siku ujenge, wewe unajengewa, wenzio wanajenga kwa nguvu zao Mwijaku. Unatuona taasisi? Si hata tukimaliza nyumba zetu hatusemi tumejenga. Kwa sababu ni mwiko huo ushamba. Sasa wewe unajengewa na wanaume wenzio, magorofa haraka haraka yanapanda juu. Wewe mbona msingi hatujaona ulichimba lini? Hem, tuonyeshe gorofa lako la Kigamboni, lini ulichimba msingi umejirekodi? Fundi huyu hapa anachimba msingi umejirekodi na bicho lako ka gololi ya pulu. Lini? Acha ushamba babu, sanuka. Acha kuwaeleza viumbe wenzio kwenye jamii, kwenye utamaduni, kwenye sanaa, kwenye kutafuta, kwenye riziki, kwenye chochote. Kweli nimeamini riziki mwanzo wa chuki. We mshamba Mwijaku, unapenda uongelewe sana wewe. Na mwisho wa siku utakuja kuangukia pua, ndio utapozalilika. Acha ushamba. Magari mazuri unayo wewe, vitu vizuri unavyo wewe, kasiri sio la nini unalo wewe. We nani babu? Wewe umetokea wapi kwani? Wewe una ndugu wewe? Mbona unapitiliza wewe Mwijaku wewe? Acha kuwasema wenzio vibaya. Lavalava kashatoka kulala nje. Miaka 3 ya nyuma nilikuwa namkuta Bichi Koko na kipenzi chake kasanuka. Kimya kingi jibu la mjinga. Kaibuka unaanza wewe jema lipi Mwijaku? Kwako wewe labda jema lipi unaolitaka? Mtu akushirikishe kwenye mambo yake, akupe chochote ndio utamuona mzuri, utamsifia, utamsafisha. Sasa ngoja uje kuangukia pua uone walimwengu wana wewe. Ah, we mshamba kweli, bichwa lako kama gololi la pulu wewe, namna kama bundi. Hutaki kabisa wenzio wafanikishe ndoto zao. Ah, we mshamba sana babu. Wewe unatutia aibu, message nyingi tunatumiwa huko. Huyu jamaa vipi? Oya, mimi sasa hivi usinisogelee na usije ofisini kwa Isa pale. Yaani kuanzia sasa hivi wewe Mwijaku usije kati ya mguu ofisini kwa Isa, nitakutoa ni shai.
Watu wa Easter kwanza, salamu aleikum, nisameheni kwa kuwaingilia katika mada yenu ya ukimwi. Jamani, nataka niwaulize swali watu wa Easter. Ina maana mumeacha kazi za kufanya mnajadiliana ukimwi wa mtu? Kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya. Kuna kubadilishwa katiba mpya. Naona sasa hivi yote hamuyataki, mnataka kujadiliana kuhusu ukimwi wa Dotto Magari. Jamani, ukimwi wake mwenyewe.
Mbona mna udiscuss? Afu kuna watu wengine wananishangaza kabisa, na wao wana ukimwi lakini wanakuja kwenye comment wanakuja kucheka eti una ukimwi really? Sasa jamani, mimi nataka niwaulize Watanzania, aliyewaroga nani? Maanake kama kuna mtu kawaroga taifa langu la Watanzania, basi aliyewaroga kafa. Watanzania nyinyi, najua nyinyi wasomi, afadhali hata Dotto Magari hakusoma lakini kapata ukimwi, na nyinyi basi kapateni. Eti jamani Watanzania, hukupata digrii basi hata kupata ukimwi mtoto wa mjini unashindwa basi. Si mnakuja hapa mnaimba tarabu, mtoto wa mjini ukimwi huna. Mtoto wa mjini hata dozi hutumii. Ndio kawaonesha mtoto wa kiume, mimi mtoto wa mjini. Na mpaka sikusoma lakini nimepata kitu cha maana. Jamani wa Tanzania, kuna maradhi mabaya kama kansa, tukiachana na ukimwi. Jamani, maneno kuna kansa. Ukiambiwa iko stage 4 unaacha usio, unaacha urisi. Jamani, kuna sukari, diabetes. Mi mzazi wangu nimemuona kwenye mapicha. Sikushuhudia alivyolala kitandani, nilikuwa Marekani. Nimetumiwa mavideo na mapicha jinsi mwili ulivyooza mpaka mfupa unaonekana. Sukari ilivyomenya. Na alikuwa hatumii miko. Jamani, sasa hivi ukimwi ni kama malaria. Muhimu kwamba uzingatie dozi, si kama nina ukimwi. Hapana, nishaishi na mtu mwenye VVU, maana mwenye huo hayo maradhi. Tena kawa, yani huyo dada huyo kalala na watu wakubwa na majina na wajua. Orodha hii hapa. Na mimi kuna siku huyo dada aliumwa, akawa nilikuwa na share naye nyumba. Akanambia, Sharifa, leo siwezi kwenda kwenye kliniki. Siwezi kwenda kuchukua, alinipele ile mnaita nini ile nini sisi tunaita cheti kwa Kitanzania. Niende sehemu kanielekeza nikamchukulie vidonge vyake. Sikujua kama vidonge vya ukimwi. Tena AIDS. Nikatoka nginja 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 nginja, bonge la mwanamke, nakwambia kiuno kiko kule. Nakwambia Watanzania leo alolala nao, ndugu zangu nikiwataja hapa Isa mtakuja kufa. Hajawahi kulala nao ndani ya nyumba tuliokuwa tukishare. Alikuwa akiniambia tushare leo sirudi. Wapi unamjua fulani leo naenda kupiga naye show hotelini. Ndio alivyokuwa akiniambia dada. Siku moja akaumwa akanipa cheti chake nikamchukulie dawa. Nikaenda nikamchukulia dawa nikamletea akameza. Sasa kuna kitu kilikuja kikatokea, nikaja nikaumwa kichwa. Watanzania nikaumwa kichwa. Huyo dada nilishare naye nyumba mwaka mmoja, Mtanzania. Mwaka mmoja nilishare naye nyumba. Mtanzania, na kalala na Watanzania kibao na listi nayo. Alikuwa akipiga nao show mahotelini. Ndugu zangu, na mpaka leo yupo mzuri tu, mzuri tu. Mzuri, bonge la mwanamke, kiuno. Unajua siku hizi msingi kiuno. Ukishakuwa na kiuno ukimwi unapata. Ukimwi unapata. Kiuno ndio unakwenda kukitafuta very expensive. Yaani kiuno mpaka ndio Uturuki ukatiwe manyama uzembe, ukatiwe mabaga na mazaga mazaga. Lakini ukimwi just like that, boom, ba. Tayari unaunga tela. Watanzania basi nikaingia kwenye Google nikasema ngoja hivi vidonge kabla sijavimeza, mbona vya buluu? Ngoja niviangalie kwanza kwenye Google kizungu kidogo, unajua mimi Mpemba, kizungu kidogo kinanipiga chenga. Kuingia na ambwa hizi ni Travoda, sijui ndio Travoda. AIDS, yani ukishakuwa na AIDS plus plus. Kumbe shoga yangu ana plus plus. Watanzania nilikunja nguo. Nilikunja pa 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 pa. Shwa! Nikaondoka nikamwachia tu karatasi, mimi nishaondoka, tafuta mpangaji mwingine, siwezi kukaa na wewe. Sikumtonya kama zile dawa tayari nishazijua. Ushanifahamu? Nikasema Mungu wangu kashaniua. Maana yake sometimes vile akiumwa mimi ndo nabeba, peleka chooni, peleka huku, sikujua alikuwa ananificha. Kwa hiyo ndugu zangu ni sasa hivi mzima anaendesha, nakwambia bonge la gari BMW, nakwambia new model, na mnanijua ninavyoyapenda ni ma BMW yenye kiuno juu yale. Yaani kaenda kachukua BMW sasa na kiuno chake. Anaingiza mjini hapa. Ukijichanganya akakupelekea moto. Hana wasiwasi, toto zuri, toto la Kipemba. Limechanganya, nakwambia toto la Kipemba la damu ya Kiuganda, nakwambia toto toto. Toto riri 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 riri. Shata shata, lakini leo kanambia kapata ukimwi ana miaka 17. Hebu piga mahesabu sasa hivi ana miaka 45. Kalala na wangapi? Kwa hiyo ukimwi sio issue mpaka leo yuko. Issue kansa. Eti jamani mnamshambulia Dotto Magari, wengine mnamweka kwenye mabango, ukimwi we, ukimwi we, ukimwi. Wa Tanzania really? Manako utafikiri wa ukimwi Dotto Magari kauweka matakoni. Kumbe kauweka ndani ya damu. Sasa kitu kimo kwenye damu, nyinyi kinawapa stress za kazi gani? Eti jamani. Sina wewe katafute wako. Mbona Watanzania mna wivu mpaka na ukimwi? Eti kuna mambo mengi ya kufanya. Kuna katiba mpya watu wanaitaka.
Kuna mambo kibao, kuna Nchimbi kashakuja bonge la handsome linatoa risala, watu mnaanza kuzungumzia ukimwi. Ukimwi, Dotto Magari, ukimwi. Jamani, sisi Dotto Magari tunampenda, ana ukimwi wake. Haya, sisi tunampenda hivyo hivyo na ukimwi wake. Beach boy, baharia. Yaani raha baharia apate ukimwi, afu mabaharia wengi, kwa sababu kila meli inapotua lazima wawe na demu. Kwa mabaharia takriban wengi nao wanao. Lakini nini tuna watu wanapita nao. Dotto Magari baharia, beach boy. Kapata ukimwi mnamdiscuss, hana elimu lakini kapata ukimwi. Na nyie kapatani wenu. Kuna kansa hapo ndugu yangu. Kuna sukari. Hivi vitu hivi hatari. Nyie mnakwenda kukaa kitako jamani, wengine mpaka mnaweka nyimbo za Feruzi. Hapa nilipo nipo kitandani, sasa ulitaka uwe wapi? Na ndio una ukimwi. Muacheni, ukimwi si wake. Sisi tunampenda hivyo hivyo. Hana digrii lakini ana ukimwi.
Constable Kenya